Kichuya, moja kati ya wachezaji ambao wameonyesha mchezo mzuri hii leo. Bwana, pole na mchezo na hongera pia.
Asante sana.
Game ilikuwaje kwa ujumla dakika 90 kumalizika?
Game ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu. Unaona mwenyewe ugumu ulikuwepo, kila mwalimu amejipanga na mbinu zake kwa ajili ya kumkabili mpinzani wake. Lakini kikubwa yote kwa yote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumaliza mechi salama kwa pande zote mbili, hamna hata majeruhi wala hamna mtu ambaye ameumia. Tunashukuru.
Ugumu ulikuwepo wapi hasa kwenye mchezo wa leo mpaka matokeo kwa hivi yalivyo?
Mimi nasema kwa ugumu ulikuwepo kwa sababu kila timu ilijipanga kwa ajili ya kupata matokeo, na ndio maana unaona ugumu ulikuwepo kwenye mchezo kwa sababu kila mtu alikuwa na hali ya kutaka kupata pointi tatu.
Imekuwa ni ngumu sana kuwazuia Dar es Salaam Young Africans kutokana na kwamba ni timu ambayo imeshinda michezo mingi zaidi kwenye ligi. Nini hasa mwalimu aliwaambia kwenye mchezo wa leo?
Kikubwa kwanza tuliwaheshimu kama timu kubwa, sababu unapocheza na Yanga lazima kwanza uwape heshima yao. Wana wachezaji wazuri, wana quality nzuri na wana wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo. Kwa hiyo sisi mwalimu aliona mechi zao kwenye kiwanja chetu cha mazoezi, akatuelekeza jinsi ya kucheza na timu kubwa. Tunamshukuru Mungu, tumefuata kile ambacho alichotuambia na kupata hii alama moja kwetu, tunashukuru.
Licha ya matokeo mazuri ambayo mmeyapata, naamini kulikuwa kuna ugumu fulani uwanjani, hasa kutokana na ubora wa wapinzani wenu. Unahisi wapinzani wenu walikuwa bora wapi hasa?
Ukizungumzia Yanga, Yanga ni iko bora kila sehemu, sababu kila mchezaji unamuona kwenye nafasi yake ana play vizuri na vile ambavyo mwalimu wao anawaelekeza. Kwa hiyo sisi kwetu mwalimu aliona jinsi gani Yanga wanacheza, akatuelekeza kwenye kiwanja cha mazoezi aina ya kucheza nao watu kama hawa, tukafuata maelekezo. Tunamshukuru Mungu kwa hii alama moja ambayo ametupatia leo.
Dakika 15 za mwisho Yanga waliswitch wakicheza mabeki watatu, viungo wawili na wachezaji wote waliobaki wakiwa mbele. Kuna namna yoyote unahisi ugumu uliongezeka mara baada ya kubadili mfumo?
Ya, ugumu uliongezeka kwa sababu baada ya wao kuweka mabeki watatu, watu walibadilisha aina ya uchezaji wao, ukaona mawinga wao wote wakawa wao ndo kama wanapiga cross. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa kuna ugumu kuanza kuwasoma tena kwa haraka haraka na kuanza kuswitch mfumo wetu ili tuweze kuwakabili tena. Tunamshukuru Mungu pia tuliweza kuwadhibiti kwenye huo mfumo wao ambao walikuja nao.
Okay, mwisho wa siku michezo inakuwa inaendelea zaidi. Mashabiki wa JKT Tanzania, una kipi cha kuambia?
Mimi nachopenda kuwaambia waendelee kutusupport timu yao, na kama hivi uliona walikuwa wengi, sisi kama wachezaji tunaamini hatutowaangusha, tutapambana mpaka mwisho wa msimu. Tutakapofikia Mungu ndo ambapo atakuwa ametujalia kufika, lakini mategemeo yetu sisi na malengo yetu pia ni kwenda kwenye zile nafasi ambazo tumejiwekea, na imani inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika, kwa sababu tuna timu nzuri, na unaona kwenye hizi mechi za karibia hivi tumekuwa sasa hivi mwalimu anaendelea kuniamini wa JKT na muaminisha kama yeye ambavyo ananiamini.
Okay. Bwana, karibuni hapa tuliona paro, ushakuwa poti nini?
Hapana, ile ni aina tu ya
Okay. Haina noma, kila la heri brother.
asante sana.